Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja mafarasi na hawa wanataja majumba. Hicho ndicho ambacho kimejaa kwenye mioyo yao. Wanasali lakini hawasali katika roho na kweli. Sema amina tena. Wanajionyesha kwa wachungaji ndio maisha yao. Hata wakitoa sadaka wanatoa ili wajulikane na wazee wao wa kanisa na wachungaji wao. Hawakutoa ili wabarikiwe. Yesu akasema, angalieni, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nini na nyoka. Kwa hiyo msifurahi kama mapepo yanawatii, yanaondoka, wagonjwa wanapona. Furahini kama majina yenu yatabaki kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Niongeze nisiongeze? Niongeze nisiongeze? Biblia inasema hivi, kuna mtu mmoja alizaliwa ni kipofu ama ni kiwete toka tumboni mwa mama. Watu wasiokuwa na huruma wenyewe wanaingia kanisani, wanasali, yule kiwete wanamchukua, wanambeba kabisa, wamemfikisha mlangoni mwa kanisa, mazingira ya kanisa, maeneo ya kanisa, kwenye viwanja vya kanisa, lakini wanajisikia uvivu na uzito kumwingiza kanisani. Wanamweka wapi? Nje ya kanisa, mlangoni. Sikiliza nikwambie, walipokuja watu wenye nguvu ya Mungu, watu wenye mamlaka ya Kristo, hawakuona heri, hawakuona baraka, hawakuona vizuri, hawakuona vema mtu huyo aendelee kukaa mlangoni mwa kanisa. Walichokifanya, wakambeba, wakamwambia, sisi tulicho nacho sio hela, hazitakusaidia. Haja yako wewe ni uzima, ili umekosa watu wa kukuhurumia. Haja yako wewe ni uponyaji, ili umekosa watu wa kukuponya. Haja yako wewe usimame utembee, ili umekosa